Namna sasa tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kakamega ambapo wanafunzi wanaoishi na changamoto ya ulemavu katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum ya Matungu SDA kaunti ya Kakamega wamejengewa madarasa na hazina ya wanaoishi na ulemavu nchini kwa gharama ya shilingi milioni 3. Mwanahabari wetu Mercy Kibe na taarifa hii kwa undani.
Mwenyekiti wa hazina hiyo ya National Fund for the Disabled, Professor Julia Ojiambo, amewahimiza wakazi na mashirika kushirikiana kuhakikisha wanawasomesha wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile, huku akiwaonya wanaowatenga watoto hao.
Wazazi zaidi tunataka kuwahimiza kwa wakati huu, hakuna haja kuweka mtoto nyumbani. Siku ukimzaa na uone hana uwezo, na wamama mnajua, manasi ambao wanatusaidia wanajua, hao ni candidates wetu. We go straight kusaidia mama ili aweze kusaidia mtoto huyu amezaliwa. Hakuna haja kuweka yoyote ambayo umegundua akiwa nyumbani amekuwa mlemavu. Usiogope, mtoto na sisi zote na taifa mzima.
Profesa Julia ametoa wito kwa mashirika mengine na watu wenye roho safi kuingilia kati kuwasaidia wanafunzi hao, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Ali Abdalla akipongeza usaidizi huo, akielezea wanavyopitia changamoto nyingi.
National Fund for Disabled of Kenya ilitoa shilingi milioni 2 na laki 6 kujenga hizi classrooms, na tena tukaongezea laki zingine tatu na juu kuweka vifaa. Zimegharimu 3 million za National Fund for the Disabled of Kenya. Na tunataka hata kuhimiza kwamba wadhamini wengine watusaidie.
Na changamoto moja tu, ukiangalia upande wa pili wa shule yetu kuna bado majengo ya mabati, na hayo mabati watoto wanatumia kama dormitory, na pia kuna madarasa mawili yako upande ule. Kawaida resources haziwezi kutosha, lakini kwa ile serikali inatupatia tunashukuru. Tunaomba tu waendelee kuongeza zaidi, kwa sababu watoto wanaendelea kuwa wengi sana.
Naye mwakilishi wa kike kaunti ya Kakamega BLC Muhanda kupitia meneja wa afisi yake Kevin Obonda ametoa msaada wa hema na chakula, akiahidi kujitolea kwa ofisi yake kuinua hali ya maisha ya walemavu. Usemi ulioungwa mkono na mwakilishi wa wadi ya Mayoni Frederick Atitwa ambaye amesema wamezingatia wanafunzi wenye changamoto za ulemavu katika shule hiyo kupata ufadhili wa basari ya kaunti uliozinduliwa na gavana.
Shule ni special school na sisi katika ajenda yetu ya affirmative action ni kusupport watoto wa special wa disability. Kwa hivyo last year tulikuwa hapa na Mheshimiwa Elsie Muhanda na alileta check ya 50,000 kusupport hawa watoto. Wakati tulikuwa hapa last year walisema wanaomba tuwapatie tent, kuna vile itawasaidia wakati wanafanya operation zao. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja hapa na tent ya 100,000 na hiyo ni 100 sita. Tumeongezea mchele kilo 50.
Ambapo governor alisema mzuri tuhakikishe kwamba kwa hii basari ambayo tumefanya increment ya 4 million, tuhakikishe kwamba pesa inakuwa hapo ya watoto wenye wako na disability. Mzazi ambaye ako na disability lakini mtoto ako shule alipiwe pesa, mtoto mwenye ako na disability alipiwe pesa.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.